فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ipi toba ya mtu anayeswali swala zote tano lakini adhuhuri anaswali rakaa 2 badala ya 4, Laasir anaswali rakaa 1 au 3, anafanya uvivu tu. Je, toba yake inakuwa vipi? Na je, alipe zile swala au nini kinamlazimu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab: Alibadatu fi lislami amrun tawqifiyun, ay adauha tawqifiyun wa laysa ijtihadiyan. Jawabu ni kwamba swala na ibada nyingine zote katika Uislamu ni jambo ambalo limewekwa kwa utaratibu maalum na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ufafanuzi wake kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walaysa lilinsani an yabtadi'a fil ibadati shay'an ma lam ya'dhan bihi Allah, na wala haiwi halali kwa mwanadamu kuanzisha au kuzusha ibada ambazo hakuidhinisha Mwenyezi Mungu kuwa zifanyike. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka nyakati maalum katika swala. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kama qala subhanahu wa ta'ala, hakika swala zimekuwa kwa waumini zina wajibu wa kutekelezwa kwa wakati wake. Hiyo upande wa wakati. Amma fi kaifiyatuha faqad thabata dhalika fi ahaditha sahiha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min haythu adadu rakaati kulli salatin, falaysa lilinsan an yunkira ma athbatahu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi sunnati almutahhara. Amma kuhusu namna ya kutekeleza ile swala na rakaa zake, idadi ya rakaa, hayo yote imethibiti katika sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala haifai kwa mtu yeyote kwenda kinyume na utaratibu huo ambao ameuthibitisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna rasula sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatamki jambo kwa matamanio ya nafsi yake mwenyewe, isipokuwa inatamkwa na inakuwa ni sehemu katika wahi utokanao na Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, ala hadha ar-rajul au ala hadha alladhi yusalu an halihi alayhi at-taubatu ila Allah ta'ala tawbatan nasuha, ni juu ya huyo mtu sasa ambaye anauliziwa swala hili kuhusu hali yake hiyo anayoifanya au aliyokuwa akifanya, afanye toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yandama ala fi'li ma kana la yanbaghi fi'lu, na afanye toba na kujirudi na kukiri kwa Mola subhanahu wa ta'ala kwa kukosea, kwa kufanya yale ambayo ilikuwa kwake yeye asiyafanye. Lakini vile vile wa alayhi qada'u ma qassara min as-salawati fiha ala al-qawli alladhi yurajjihuhu aktharu ahli al-ilm, lianna hadha min at-tahawuni fi haqqi Allahi ta'ala, fahuwa daynun ala al-insani wa daynu Allahi ahaqqu bil-wafa au bil-qada'i kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na juu ya huyo mtu vile vile kulipa sala zake zile ambazo alikuwa akifanya mchezo ndani yake, kwa sababu ibada hizi ambazo anadaiwa mtu zinakuwa nazo ni deni vile vile, kama vile katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba uqudullah fallahu ahaqqu bilwafa au bilqada, mlipeni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ana haki ya kulipwa. Hii ni wajibu ambao amefanya mapungufu ndani yake kwa makusudi au kwa kutokujua, lakini ni muhimu ni kwamba inabakia kwake ni deni. Kama ilivyokuwa katika ibada za somo, anatakiwa mtu alipe somo ambazo anadaiwa. Hata angelikuwa mgonjwa bado amepewa hukumu ya kuwa alipe somo analodaiwa, kwa sababu ni fardhi, ni nguzo ya dini hii, na swala ni nguzo vile vile ya dini. Tena hiyo ni nguzo kubwa zaidi. Katika maelezo yamekuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba as-salatu imadu dini, walam yaqul as-sawmu imadu dini.
Wa in kana huwa rukn arkani din. Amesema kwamba as-salatu imadu din, sala ndiyo mhimili mkuu wa dini, japokuwa pia sala hiyo ni nguzo ya dini. Lakini hakusema pia kwamba som ni imaduddin, hakusema hivyo, japokuwa nayo ni nguzo. Kwa hivyo hii ni kuonesha umuhimu na ufardhi wa sala. Huyu anatakiwa kulipa sala zinazodaiwa ambazo kaziharibu katika umri huo wa ujana wake. Midhali kwamba alikuwa ni mtu ambaye amefikia umri wa kubaligh, basi azilipe kwake ni tahadhari zaidi, japokuwa pana ikhtilafu za maulama katika masala ya kulipa sala za muda mrefu ambazo zimetangulia akifanya mtu kasoro ndani yake, lakini aula na asli ni kulipa, kwa sababu hilo ni deni imebakia katika dhima ya mtu mpaka atekeleze kile ambacho amedaiwa kukifanya kwa taratibu ambayo ametaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.